Mwanamke mwenye tattoo nyingi kuliko wanawake wote duniani. Jina langu ni Justino Kayaula na hii ni Billionaire TV. Jina lake anaitwa Julia Nunes kutoka katika nchi ya Marekani. Alizaliwa mwaka 1955. Huyu ndiye mwanamke ambaye ana tattoo nyingi katika mwili wake kuliko mwanamke yeyote yule duniani. Kwani Julia Nunes ana tattoo katika sehemu zake zote za mwili, ikiwemo katika sehemu ya uso wake ambayo imefunikwa na tattoo hadi katika kope za macho yake. Julia Nunes hakujipendea kuwepo na tattoo hizi nyingi katika mwili wake. La hii ndiyo simulizi yake fupi. Tangu kuzaliwa kwake Julia Nunes mwaka 1955 haikugundulika kwamba Julia Nunes ana matatizo ya ngozi. Julia Nunes aliendelea kuishi katika maeneo tofauti tofauti kutoka katika nchi ya Amerika, na kutoka huko Julia Nunes aliendelea kutembelea maeneo tofauti tofauti ya dunia, kwani Julia Nunes yeye alikuwa anasifika kama mtembezi ambaye alikuwa anatembea katika maeneo mengi sana katika dunia. Alipofikisha umri wa miaka 30, na miaka hiyo ya 30, Julia Nunes alijikuta anasumbuliwa na ugonjwa wa ngozi ambao ndio uliomfanya yeye akawa na tattoo nyingi katika mwili wake. Julia Nunes alikuwa anapatwa na matatizo ya ngozi pale tu ambako atakuwa amepigwa na mionzi ya jua. Mionzi ya jua ilikuwa inamsababishia Julia Nunes kuweza kupatwa na makovu katika mwili wake, kupatwa na miwasho tofauti tofauti, ngozi kuharibika na matatizo mengine mengi ya ngozi. Julia Nunes alikuwa na wasiwasi kwamba huenda yeye atakuwa ni mtu wa kushinda ndani na hatakuwa na uwezo tena wa kutoka nje, kwani jua haliwezi kukimbilika labda wakati wa jioni, na yeye alikuwa hawezi kukaa ndani kutokana na ukweli wa kwamba Julia Nunes alikuwa ni mtembeaji. Kutokana na ugonjwa huo ambao alikuwa anasumbuliwa, Julia Nunes alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa ni mtaalamu wa magonjwa. Julia Nunes alishauriwa na rafiki yake kwamba ni bora akafunika mwili wake na tattoo ili aweze kuepuka matatizo ambayo yanatokana na yeye kupigwa na mionzi ya jua. Na wao waliamini kwamba Julia Nunes akifunikwa na tattoo katika mwili mzima, basi jua haliwezi likamsababishia magonjwa ya ngozi ambayo ndiyo yalikuwa yanamtesa katika kipindi hicho. Julia Nunes alianza polepole na kuanza kuchora tattoo katika sehemu za miguu yake. Lakini je, angewezaje kuweza kuchora tattoo katika mwili mzima? Na je, Julia Nunes alikuwa anachora nini katika sehemu zake za mwili? Julia Nunes alikuwa anachora vitu tofauti tofauti, watu ambao anawapenda, majengo, cartoons, pamoja na vitu tofauti tofauti kama vile matunda, viatu na vingine vingi. Julia Nunes alitumia miaka miwili kuweza kukamilisha zoezi zima la yeye kuweza kuchora tattoo katika mwili mzima, na kila siku ambayo ilikuwa inazidi kwenda, Julia Nunes alikuwa anabadilika, kwani Julia Nunes kila siku alikuwa anahakikisha kwamba anaweza kuchora tattoo, na yeye hali yake ya kiuchumi haikuweza kumzuia Julia Nunes kuweza kuchora tattoo katika mwili mzima. Julia Nunes alikuwa anachora tattoo kuendana na magonjwa, yani kuendana na rangi ya kile ambacho kilikuwa kinatokea baada ya yeye kuweza kupatwa na magonjwa ya ngozi. Mfano, Julia Nunes alikuwa anachora katika sehemu zake za mwili rangi ile ile sawa na ya ngozi ili kuweza kufunika yale makovu ambayo yangeweza kutokana na jua. Julia Nunes aliamini kwamba wakati atakuwa anafanya hivyo, basi jua hata likipiga kwa namna gani hataweza kupatwa na matatizo hayo. Lakini haikuwa hivyo kama ambavyo alikuwa anadhania, kwani Julia Nunes aliendelea kupatwa na matatizo hayo ambayo yalikuwa yanatokana na kupigwa na mionzi ya jua. Mbali na hayo yote, Julia Nunes mwaka 2011 alipewa tuzo kutoka Guinness World Records kama ndiye mwanamke ambaye ana tattoo nyingi kuliko wote duniani. Hii ndiyo rekodi ambayo Julia Nunes aliiweka hadi pale ambako alifariki dunia mwaka 2016. Julia Nunes alifariki dunia kutokana na matatizo tofauti ikiwemo na tatizo hilo la ugonjwa wa ngozi. Huyu ndiye mwanamke mwenye tattoo nyingi kuliko wanawake wote duniani kuwahi kutokea, Kwani yeye aliwahi kufunika hadi katika sehemu zake za uso. Jina langu ni Yusino Evarist Kayaula na hii ni Billionaire TV. Unachukuliaje mwanamke huyu aliyewahi kuchora tattoo katika sehemu zake zote za mwili? Ni nini maoni yako? Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.